Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Kosa langu liko wapi? Omar akamwambia yule bwana, umekosea wewe, sahihi wa rasuluhu. Bado alhamdulillah akafahamu. Ni mtu alikuwa hajui Qur'ani ni kitu gani kikubwa kilichomo, katoka majangwani huko akaja kusikiliza Uislamu unavyosema. Kwa hivyo tuwe na tahadhari sana tunapoisoma Qur'ani. Tusitosheke tu kwamba mtu ulihifadhi miaka 20 iliyopita ukafikiria bado ipo. Rudia rudia, na mambo yako ni vyema ukayaandika, ni vyema ukawa unayaandika, sio kuhifadhi tu peke yake. Siku ukifa wewe ghafla mambo hayajulikani, umehifadhi mwenyewe. Kwa hivyo yaandike. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba, ay furidha, imefaradhishwa. Baadhi ya maulama wanasema kwamba hii imeandikwa ai fi lauhin mahfudh, imeandikwa kwenye lauhin mahfudh, lakini kwetu sisi imeandikwa ni sawa, lakini si kwamba ni lazima kuitekeleza. Kwa vipi? Kwa sababu aya hapo mbele inakuja kutoa msamaha, lakini sahihi ni kwamba ni wajibu kufanya kisas pale itakapotokea. Mengine ni masala mengine, lakini fardhi ya mwanzo, ulazima wa mwanzo ni mtu aliyeuliwa, aliyeua kuuliwa. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qisas. Alqisas maana yake ni nini? Maana yake qisas ni kumfanyia aliyefanya tendo la mauaji au tendo la kujeruhi watu kama alivyofanya yeye. Kwa sababu maana ya kisasi asili yake ni qassa ya kusu. Mwenyezi Mungu anaposema nahnu naqussu alaika nabaahum, maana yake tunakusimulia habari zao. Akisema tunakusimulia habari zao, maana yake ni nini? Maana tunafuata athari zao, alama zao, hatua kwa hatua. Laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi aya, hakika ilikuwa kwa Yusuf na ndugu zake aya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakisimulia kisa cha Yusuf mwanzo mwisho. Naam, mwanzo mwisho, hatua kwa hatua, nini kilichomfika Yusuf alayhi salatu wasalam na ndugu zake. Fartadda ala atharihima qasasa, wakarudi. Nani aliyerudi? Musa alayhi salatu wasalam pamoja na Khadir, wengine wanamuita Khadir au Khidr. Wakarudi. No, sio Khadir. Hapana, Khadir alikuwa pale, ni Yusha bin Nun mwanafunzi wake. Wakarudi pamoja kasasa, yani hatua kwa hatua mpaka wakafika pale walipokuwa wanapataka, ambapo ni Majma' al-Bahrain. Waqalat li ukhtihi qussihi, mama yake Musa akamwambia dada yake Musa wakati sanduku lilipotupa kwenye mto Nile, qussihi, ai mfuatilie hatua kwa hatua, ujue ndugu yako kitakachomtokea. Kwa hivyo unaposema kisas, maana yake ni nini? Maana yake Unafanya vile ambavyo yule aliyefanya jinaya kafanya. Kaua kwa upanga, na yeye anafanywa nini? Anauliwa kwa upanga. Kamtoboa mtu masikio na macho, ndio njia aliyomuulia, na yeye anafanywa hivyo hivyo. Naam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema kutiba alaikumul qisas, hakika imefaradhishwa na imeandikwa kwenu nyie qisas, msisahau. Fil qatla, katika watu walioolewa, waliouliwa, sio walioolewa, waliouliwa. Alqatla ni wingi wa katil, bimaana maktul. Katil ni mtu mwenye kuuliwa. Na maneno haya yanayokuja jamo katla fala si maneno mengi, na yote yanakuja kwa malengo maalum. Ni kama neno sar'a na jarha, yote asili yake ni nini? Ni jarih, jarha, sari', sar'a. Yote haya maneno yote haya yanaonyesha kwamba kuna mtu ambaye kaathirika. Tena athari aliyoipata ni kwamba hata kujiondoa pale alipo hawezi. Ikija katika uzani huo fa'il fa'ala, maana yake kaathirika, hawezi kuondoka. Mfano maiti, mtu kauliwa, ataweza kuondoka? Na watu wa Ad, Mwenyezi Mungu anasemaje? Fatara alqauma fiha sar'a kaannahum a'jazu nakhlin khawiya. Naam, utawaona watu wameanguka, yani wamepigwa mieleka. Nini kilichotokea? Kilitokea kitu gani kwa wao hawa? Rihan sarsaran fi yawmin nahsin mustamir, yani ni upepo uliokuwa unavuma vikali sana katika siku za nuhusi, siku mbaya kabisa kabisa. Upepo ambao ulivuma muda gani? 7 layalin, ni usiku 7, wa thamaniyata ayamin, na michana 8. Ulikuwa unawapiga moja kwa moja, unakupiga unashindwa kuvuta hewa. Kwa hivyo unaposhindwa kuvuta hewa unafanya nini? Unafungua mdomo kujaribu kuvuta hewa, unakupiga mdomoni, unatokezea nyuma, unakusafisha, unakupiga bomba, hakubaki chochote ndani. Na wale watu walikuwa ni wakubwa, sio vimo vyetu sie tunaitwa mbilikimo tu. Hayo majitu yalikuwa makubwa kupita maelezo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema utayaona yameanguka kama vile ni magogo ya mitende ambayo ndani hayana kitu, kwa sababu upepo ushapiga ushatoa kila kitu nje huko. Kadhalika jarha, ukiambiwa mtu ni jarih na wengi ni jarha, maana yake kaumizwa kiasi kwamba hawezi hata kujiondoa pale alipo kwa madhara aliyopata kutokana na majeraha hayo, ni mtu wa kubebwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema kutiba alaikumul qitalu, kutiba alaikum alqisasu fil qatla, katika watu waliouliwa. Fil qatla, yani asili yake fi, wamesema maulama ni sababia kama ba, Yani bisababi alqatla, kwa sababu ya watu waliouliwa. Yani qisas kimeandikwa kwa wale ambao wameuliwa. Kutiba alaykumul qisasu fil qatla. Alhurru bilhurr, huru mwanamme aliyekuwa ni huru kwa mwanamme aliyekuwa ni huru. Walabdu bilabd, na mtumwa kwa mtumwa. Waluntha biluntha, na mwanamke kwa mwanamke. Mkiangalia aya hii haraka haraka kwa tafsiri ya juu, ni kama inatuonyesha kwamba mtu aliyekuwa ni huru hawezi kuuliwa kama kamuua nani? Mtumwa. Kadhalika hawezi kuuliwa kama kamuua nani? Mwanamke. Sawa? Ndiyo inavyoonyesha mpaka mwanamme awe kamuua mwanamme mwenziwe ambaye wote ni huru, au mtumwa kamuua mtumwa mwenziwe, au mwanamke kamuua mwanamke mwenziwe. Na kwamba si kwamba mwanamke akiwa atamuua huru mwanamme atauliwa, ndio inavyoonyesha. Hapana, sivyo ilivyokusudiwa, si hivyo. Hapa ilivyokusudiwa ni kwamba kuna makesi ambayo yalikuwa yametokea mpaka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba kuna makabila yalikuwa yanajifanya ni matukufu kuliko mengine. Kwa hivyo ikiwa mtamuua mtumwa kwenu nyie, yani nyie mkamuua katika wao mtumwa, walikuwa si wanasema.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.